Ujambo mwanamichezo, karibu. Hii ni Kivumbi TV, tunaunguruma na kukusanyia makala mbalimbali ya kimichezo. Niko maeneo ya Mwembe Yanga Temeke na niko na Mwarabu wa Simba na tutakwenda kusikia mengi. Amevalia uzi wake wa Arsenal Champions msimu huu wa 2025 26 mara baada ya kipindi kirefu, pengine mara mwisho kushuhudia Arsenal ikibeba taji kwa upande wake, sijajua alikuwa na umri gani. Tutakwenda kusikia mengi hasa yaliyojiri hapa nyumbani Tanzania. Jana wameshuka dimbani katika uwanja wa nyumbani wa KMC Complex dhidi ya Dodoma Jiji walima zabibu, na mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, goli moja pekee.
Mechi ilikuwa ngumu, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mungu tumeambulia pointi 3, na hilo ndo swala la msingi zaidi kuliko lote. Kilichobaki ni kila mtu ashinde mechi zake, alafu tukae juu ya meza tuangalie wewe umevuna nini na unastahili kupewa nini. Basi ndio kilichobaki.
Ndio kilichobaki, kila mtu ashinde mechi zake. Tutakuja kuangalia mwisho wa msimu nani amepata nini na nani amepata nini.
Umevuna nini?
Hapo hapo. Jana tumeshuhudia mmetengeneza nafasi nyingi, lakini mambo yalikuwa ni magumu. Shida iko wapi? Na tumeshuhudia Simba za mechi takriban tatu nyuma mfululizo imekuwa ikiscore magoli kadri ambavyo inatengeneza nafasi. Jana ugumu ulikuwa wapi?
Hakuna shida. Sisi jana tumekutana na moja kati ya timu bora sana kwenye ligi, yaani Dodoma, yani kwa kiasi fulani wamejipata sana kwenye timu yao. Kwa hiyo ni lazima wangeleta upinzani mkubwa sana, na ukiachilia mbali confidence waliokuwa nayo, wametoka kumfunga Braza, yani kwa namna moja au nyingine, kwa jana, ushindi wa jana, watu wa Yanga wamefurahi sana kuliko Simba, kwa sababu Yanga na Simba, Yanga mkubwa, Yanga ni kaka wa Simba. Kwa kama kakako kapigwa, alafu unaona mdogo wako anaenda kumpiga yule alompiga, lazima wewe brother ujisikie faraja.
Kwenye mmewatetea.
Tumewatetea, yani wamefarijika kwa namna moja au nyingine. Yanga jana wamefurahi, tumewalipia kisasi.
Yanga jana wamefly. Mbio za ubingwa ni za moto. Mechi zimesalia takribani tano kama sikosei. Zimesalia mechi takribani tano. Kileleni mwa msimamo na wao wanasema ni WhatsApp status. Nyinyi kuongoza ligi.
Sasa shinda zako, ujue siku zote katika maisha mtu ahesabu mimba, anahesabu mtoto baada ya kuzaliwa. Yaani wewe huwezi mimi nikakuuliza mtu mzima na akili yako na watoto wangapi, ukaniambia watatu, lakini mmoja ni mimba. Yaani unatakiwa uniambie wawili, ile mimba mpaka izaliwe.
Nakuona mwanangu.
Kwa hiyo hiyo mechi yao mpaka washinde kwanza ndio warudi tena, yani itoke WhatsApp status, tunaweza tukaiupdate ikawa tena 24, ikawa tena masaa 24. Kwani si unaweza ukairudia ile ile WhatsApp status ukaiweka tena? Kwa hiyo sisi tunaweza tukairudia na tukairudia tena hadi ligi inaisha.
Namungo ndo mpinzani ambaye yuko mbele ya Young Africans katika uwanja wa KMC. Unaona ya kwamba anaweza kaendelea kufanya maajabu na nyewe kuendelea kusalia kileleni.
Anaweza akafanya maajabu. Naweza nikaongea na Mgunda akafanya mechi ikawa ngumu zaidi. Sare inatutosha.
Sare tu.
Inatutosha.
Sare inawatosha.
Inatutosha.
Mpaka sasa mbio za ubingwa zinavyokwenda, hali ikoje?
Hali pressure wanayo wao zaidi, kwa sababu wao ndo wana mentality ya kutetea ubingwa. Umenielewa? Sisi tunashinda mechi zetu kukamilisha ratiba tu, kwa sababu sisi hesabu tuliposhindwa kumfunga yeye, ikabaki lile gepu la pointi 5, tulikuwa tayari kama tushatoka mchezoni, lakini aliyeturudisha mchezoni kwamba inawezekana wale mazabibu hao wao ndo walioturudisha mchezoni.
Wale mazabibu wao wao.
Kwa sasa yani ni kama imetokea bahati ambayo ni lazima tuipambanie na tuitunze, ndio hii tunaendelea kuipambania.
Sawa sawa. Ndio hiyo mnaoendelea kuipambania. Turudi hapo hapo kwenye mchezo wa jana, na kulikuwa kuna matukio ambayo yameambatana. Tulishuhudia vurugu kwenye goli la kipindi cha pili, kwenye goli la Dodoma Jiji, kipa akionyesha kama wakiwa wanabugiziana na mashabiki, wamekwenda mbali mpaka taulo likarushwa nje. Hii imekaaje? Na wao wanasema mashabiki wa Simba ndio mashabiki wa korofi, na kila adhabu ikitoka wao huiponza timu, na hasa kwenye hili pengine tunaweza tukashuhudia adhabu ikiwakuta kwa upande wenu.
Sisi kwa sasa hivi hatufikirii adhabu wala hatufikirii chochote. Yaani sisi tuko tayari kwa lolote kwa sasa hivi. Ili mradi tu timu ipate pointi 3. Umeshanielewa? Sisi tuko tayari hata tukae nyuma ya nondo, hata tu kufanya fujo, ili mradi tu tupate pointi 3. Si umeelewa vizuri kwamba sisi tunaipambania timu yetu. Namna gani tunapata pointi 3? Sasa wewe ukisema sio penalti, Panzu sijui alikuwa tayari ameshaingia ndani ya box. Hiyo sio shida yetu sisi. Hizo ni shida za mamlaka wanaosimamia mchezo.
Mwarabu, hapo ndio nilikuwa napataka na ninataka tulizungumze kiupana zaidi, kwa sababu limezua mijadala kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa pili.
Mashabiki wa wapinzani wenu Young Africans wamesimama kidete sana kwenye hili ya kwamba wakati mpira unakwenda kupigwa, sheria zinavyoruhusu kwamba ni mpaka mpira upigwe ndipo ambapo watu waingie kwenye box. Lakini sasa Mpanzu alionekana tayari yuko ndani kabla Chama hajapiga mpira ule. Hili limekaaje?
Sasa nikuulize swali sasa kwa upande wako. Mwenye mamlaka ya kukataa kwamba hii penalti ili sio goli ni sisi mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba au viongozi wa Simba? Nani alisema bwana huyu Mpanzu wakati penalti inapigwa amewahi kuingia kwenye box? Wa kukataa kwamba ile sio goli, aidha penalti irudiwe au ndio umeshakosa, ni nani? Ni sisi mashabiki, viongozi wa Simba au wachezaji wa Simba?
Ni mwamuzi wa mpira.
Mwamuzi yule yule aliyekataa goli la Zanzibar, aliyekuwa na mamlaka kukataa na goli la Zanzibar, ndio jana akakubali ile goli la, ni wale wale waamuzi, sijui umeelewa kwamba sisi hatuna mamlaka ya kusema ile goli au sio goli. Wangekataa lile sio goli, tungetafuta jingine na lingepatikana.
Lakini kwa mtazamo wako wewe ulivyoona?
Mimi nilivyoona ni goli kwa sababu refa akaita kati. Kwa sababu hata kwa mtazamo wangu wa mechi ya Zanzibar niliona goli, refa akasema sio goli. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kusema hili goli au sio goli, lakini tuna support maamuzi ya mwamuzi. Akisema walete kati, basi utaenda kati.
Akisema walete kati,
Akisema sio goli, sisi tutatafuta jingine. Na nakuhakikishia jana tungetafuta jingine na lingepatikana kwa gharama yoyote. Nakuhakikishia hilo.
mlikuwa mnakosa nafasi sana, lakini kwa upande mwingine
Kukosa nafasi ni swala la muda. Wao wamekuja washindane na mechi, na ili upate pointi tatu watakiwa uingize goli ngapi kwenye kamba?
hata moja tu
Yaani watakiwa uwe tofauti na goli moja na mpinzani wako.
ndio maana yake.
Wao wangepata moja, sisi tungetafuta mbili na zingepatikana. Ila yote kwa yote, mimi niwaombe mashabiki wa Simba Sports, namna ya kumwenzi Clatous Chota Chama. Nimefikiria kwamba hadi Simba ajenge uwanja, sijui jukwaa moja liitwe Clatous Chota Chama, ni mbali. Sijui tujenge sanamu, sio utamaduni wetu. Yaani ujenge sanamu la Chama. Wapo wengine wamefanya makubwa zaidi kuliko yeye, lakini liko ambalo liko ndani ya uwezo wetu sisi mashabiki. Ile staili yake ya kushangilia ya kufanya hivi. Ukimwona mwana Simba mwenzako barabarani usipige kelele, "Wa vipi, mambo vipi?" Wewe fanya hivi na yeye atakujibu hivi. Kama kashika mfuko mkono mmoja atafanya hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani hivyo yani hiyo ni rahisi, haihitaji hata gharama yoyote yani kumwenzi Chama.
Kwa hiyo mnaondoka kiivo yani.
Utanielewa? Kwa hiyo Simba Day usichangae utatuona kwenye tamasha la Simba Day msimu huu, kila mtu anaenda taifa na staili ya Chama hiyo. Huku umemshika mkono mtoto mkono mmoja, itapendeza zaidi sana, Chama atajisikia faraja sana. Nikwambie kuna watu wamefanya makubwa sana kwenye ligi yetu. Wakina Sande Manara, sijui wakina
Patrick Mafisango.
wengi, wakina Kizota nani, lakini hao mimi sikuwashuhudia. Nazungumzia kitu ambacho nilikiona kwa macho yangu.
Mwarabu, kwa kumaliza, unautazamaje mchezo dhidi ya watani wako sasa? Young Africans dhidi ya Namungo FC utakuwa ni mchezo wa namna gani? Na neno lako ni lipi kwenye mchezo huo?
Namwombea mabaya tu, adui muombee njia. Hata wewe fikiria mimi nitamwombea dua gani hapa? Takalomkuta na limkute. Tena liwe baya ndo litakuwa faraja kwetu. Yaani nikae nimwombee, nitamwombea kitu gani cha furaha au cha heri mgongwani? Mimi namwombea mabaya. Wakishindwa kushikilia bomba la watoto, watafute pointi moja inawatosha, itawasaidia kwa mbele ya safari.
Kwa heshima na taazima, neno lako kwa upande wa jezi hii ulioivaa na yaliyojiri huko katika ligi pendwa kabisa EPL.
Hii inaonyesha ni kiasi gani cha subra na uvumilivu inalipa. Na sisi mashabiki wa Arsenal na mashabiki wa Simba, karakta yetu na nini yetu ni ile ile moja. Umeshaelewa? Simba sisi tuna mwaka wa 4 sasa hivi tumekaa. Hatuna kombe. Hatuna fujo. Yaani mwisho wa siku tumepambana, tumekosa, tunajipanga kwa msimu ujao. Umeshanielewa? Kwa ile subra yetu msimu huu inatulipa.
Ni furaha gani Arsenal kutoa ubingwa mara baada ya muda mrefu, na pengine ni kipindi gani kimepita ukishuhudia Arsenal ikiinua taji?
Mara mwisho Arsenal inachukua kombe mimi nilikuwa niko darasa la 7 na miaka 15.
Sawa.
Umeshanielewa? Nilikuwa na miaka 15. Kwa hadi leo miaka mingi sana sana
Miaka mingi sana. Kwa hiyo unajisikia furaha kiasi gani sasa?
sana sana. Yaani najisikia furaha kwa sababu, lakini ili furaha ikamilike tarehe 30 tuvute na lile jingine. Manake pointi wanaizungumzia sasa hivi hamna UEFA hii. Huku tayari washanyamaza. Miaka 22 sasa hivi kubwa jinga Manchester. Miaka 15. Kwa hiyo hatujui itachukua tena mingapi, atapita hata hiyo 22 tuaje kupata kombe. Sisi furaha yetu sasa hivi na kinachotusononesha sisi, maana tutakaa nao kwenye hoja, tutajenga nao hoja, watakwambia wewe hauna UEFA.
Basi hapo unakuwa mdogo kweli. Sina hiyo. Tarehe 30 pengine hiyo kauli nayo itafutika.
Unaenda kumfunga nanili? Unakwenda kumfunga PSG finali?
Siendi kumfunga PSG finali, lakini naenda kushindana na PSG finali. Kwa hiyo katika mashindano unaweza ukashinda ukashinda. Lakini tumejiandaa vizuri sana kwa sababu ni mechi moja tu ya knockout, ukipigwa haumo. Na Arsenal mpaka anafika pale finali kacheza mechi 11 hajapoteza hata mechi moja. Wanaseka force kali, tuna defense kali. Umeelewa vizuri? Wanaseka force kali, tuna defense kali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo liwalo na liwe.
Kwa hiyo nyinyi mna defense kali, wao wana striker kali. Hapo vita ipo, kazi ipo.
Vita ipo, alafu sisi tuna silaha yetu moja ambayo azimu imewapa watu milio sana.
Kona. Mipira ya kutenga.
Yaani sisi tutapaki basi tutawazuia wasipate goli, lakini ikitokea kona ni penati kwetu.
Ikitokea
Walete ikitokea kona penati kwetu, walete kati.
Ndio nategemea wao wanasema goli la kona kweli, goli la kona unakwenda ukachukua UEFA na goli la kona.
Sio goli. Sio goli.
Goli linakuwa goli.
Argentina akachukua kombe la dunia kwa penati. Yaani mipira ile ya kutenga ile mitano. Argentina akachukua kombe la dunia kwa penati. Italy alichukua kombe la dunia kwa penati.
Mwarabu, tuma neno lako la mwisho sasa na la kumaliza kuelekea mchezo wenu wa fainali dhidi ya PSG na wale ambao wanawabeza na kusema ya kwamba Arsenal imechukua EPL sawa, lakini kwenye ligi ya mabingwa huku wasahau kabisa.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Yaani Mungu akishakukunjulia, yaani Mungu akishaamua kukupa, hakuna namna yoyote binadamu atazuia. Sasa mimi naona Arsenal ni wakati wa Mungu kasha bless kwamba mwaka huu wewe hakuna kitu kinachozungumzwa duniani zaidi ya Arsenal sasa hivi. Wewe angalia mitandaoni, angalia sehemu yoyote, kitu gani kinachozungumzwa zaidi ya Arsenal? Namna mashabiki wao walivyokuwa na passion, namna wanavyoshangilia, namna PSG anakufa hiyo mechi, kombe anabeba Arsenal.
Hongera sana
Na mtu yoyote wa PSG kama atakuwa ana hela yake haina kazi, sio kamari, ana hela yake haina kazi, mimi nitamuongezea nyingine.
Sawa sawa.
Yaani kwamba mimi nampa pongezi kwamba PSG akichukua kombe nitakupa kama 50,000, ongezea kwenye mambo yako ufanye unachokifanya.
Kaka, mimi nikushukuru sana na mara baada ya fainali nitakutafuta ili nihakiki hiki ulichokizungumza.
Ukinitafuta pengine kazi zangu zikawa ziko nipo nje ya mkoa. Jitahidi tarehe 30 tukae sehemu moja tuangalie mechi pamoja. Ili mechi ikiisha pale pale tupeane mkono wa hadha, salamu alaykum.
Sawa sawa. Asalamu alaykum.